Mimi ndo nilomleta hiyo maiti? Jiulize mwenyewe, alafu wewe ndo utajua wapi unaipeleka hiyo maiti. Mimi hapa nahitaji watoto waliokuwa wazima, wana hema, wana roho zao. Toka na maiti yako.
Dada samahani, mama unaishi naye anataka kuua usiku wa leo. Usipokuwa makini na mali za babako zote anazichukua.
Wewe ni nani? Na hayo mambo umeyajuaje?
Mimi hapa nimeumbwa duniani kwa ajili ya kusaidia watu. Hakikisha unanitafuta nikusaidie.
Umeliona lile banda? Ile ndio sehemu pekee ambayo hutakiwi kufika. Unatakiwa upite kote kote, fanya usafi, isipokuwa pale tu. Na naongea hivyo kwa sababu mimi nina maana kubwa sana. Mwenzako nilimwambia na alinielewa vizuri sana, kwa sababu nilimuita nikaongea naye kwa utulivu na kwa usikivu mzuri sana, lakini mwisho wa siku akafanya vile ambavyo yeye anajua. Kwa kilichomkuta sitaki na wewe kikukute. Kwa makini sana na haya ninayokuambia. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa kaka, lakini lile jumba lina nini?
Dada samahani, kuna habari nimeipata, nasikia unatembea na mume wangu.
Mume wako? Mume wako yupi?
Keno.
Yaani wewe na mwanaume wako wote wajinga, yani wapumbavu.
Wajinga?
Yaani kiufupi hamna akili. Yaani hivi tunavyoongea sasa hivi katoka kwangu. Hivi ninavyokuambia kaniletea 20,000.
20,000? Ina maana hela yangu ya kliniki haja kukupa wewe?
Sasa ndo ujue sasa hilo ni mwanaume lako mbumbumbu. Yaani lile zwazwa. Katoka hapo kaniletea 20,000. Kwa hiyo mimi wewe dada unavyoniona mimi ni 20,000. Wewe tu mwenyewe unavyoniangalia wakutembea na ile takataka yako.
Kazi yako ni usafi tu. Ndio kitu ambacho kimekuleta hapa. Kule hakuna cha kufanya, na ndio maana sitaki ufike. Hakuhusiani kabisa na masuala ya usafi. Kuwa makini na kazi yako.
Sawa, nimekuelewa. Nitafanya kama ulivyosema.
Safi sana. Nikutakie kazi njema. Salo. Niambie Mzugu. Ah, okay. Sawa, wewe fanya hivyo. Mimi nadhani siwezi kukuangusha. Ni kitendo cha kufika na watoto hapa. Wewe unachukua hela yako kamili unaondoka zako. Ah, sasa nisikilize Mzugu. Nadhani mimi unanijua vizuri sana. Sawa. Ninapokuambia jambo langu siwezi kurudi nyuma.
Wewe niletee watoto, kitendo cha kufika nao nimewaona, nimewashuhudia kwa macho yangu, nakupa hela yako hapo hapo. Kwa hiyo kuhusu hilo wewe toa shaka. Fanya kazi upate ujira.
Ukutembea na yule mwanaume asiyejielewa mbele nyuma wapi, mbele nyuma wapi. Alafu akiendelea kunifuatilia kuja kwangu, nitamwagia hata maji ya moto. Kwa sababu sitembeagi na mataila fresh, yani chizi fresh.
Dada, nilikuwa naomba unionee tu huruma. Hiyo 20,000 nigee mimi ya kliniki. Si unaona hali yangu hii? Afu hiyo ndo pesa yangu ya kliniki.
Hivi dada unajielewa kweli? Yaani mimi bwana wako kaniletea pesa yeye mwenyewe sijamuomba, alafu eti ho naomba 20,000 hiyo nirudishie. Kwa mipango ipi? Yaani hapa mama, kiendacho kwa mganga kirudi. Bwanangu alinipigia simu leo asubuhi, kaniambia ana shida na 20,000. Mungu si Asumani, bwanako kaniletea. Kwa hiyo mama, hapa unavyoniona mguu wangu hivi ninavyoelekea nampelekea bwanangu. Alikuwa na shida nayo. Kamwambia akupe nyingine, hii imeshaenda, hairudi kifupi.
Ndiyo madam.
Ulikuwa wapi muda wote wewe nakuita?
Nilikuwa naosha vyombo.
Sasa naomba unisikilize. Tena unisikilize kwa umakini. Tega masikio yako hayo vizuri. Sawa? Naomba kaa mbali na mume wangu. Usimsogelee hata sekunde, sawa?
Mama unaishi naye anataka kuua usiku wa leo.
Rozi, unawaza kitu gani?
Hamna shangazi.
Hicho unachokiwaza mimi nimeshakijua.
Umekijua? Ina maana ni kweli alivyosema yule mtoto?
Lakini madam, yule ni kama kakaangu.
We, koma. Mmezaliwa tumbo moja? Au wewe ni mtoto wa mjomba wake? Naomba unisikilize. Kama ulikuja kwa treni, utarudi kwa miguu kijijini kwenu. Sasa kaa mbali na mume wangu. Jali majukumu yako ya humu ndani. Habari za kujivalisha hivyo vinguo vyako vya kubana ili umtege mume wangu, nitakuharibu. Sawa? Mtizame kwanza. Na ukitoka hapo enda ukabadilishe nguo.
Anko, uko unatafuta mtoto, mtoto huyu hapa.
Wewe mtoto. Huyu mtoto umepata wapi?
Anko, kuwa makini, binadamu sio watu wazuri. Rafiki yako alitaka kumuuza mtoto wako ili apate hela. Nimekuja kukusaidia kwa hili.
Shangazi, hivi unaweza kuniambia kifo cha babangu kimesababishwa na nini? Maana kimekuwa cha ghafla sana, hakieleweki.
Nikija kusikia upumbavu kwenye kinywa chako, utanijua mimi ni nani.
Usipokuwa makini na mali za babako zote anazichukua.
Yaani imekuwa kama ndoto. Watu wote walijua kama utakufa. Maana ulikuwa huongei, hufanyi chochote. Yaani mimi mwenyewe nashangaa. Ni mganga gani au ni dokta gani huyo kakutibu mpaka umepona?
Ni mtoto tu alinisaidia.
Mtoto?
Ndiyo.
Ni mara kadhaa nilishakwambia tabia ya kufuatilia mambo ya watu yatakutokea puani. Tazama sasa, huna kwa kwenda, alafu pale ndio ulikopo unapotegemea. Nimekuja tu kukwambia kitu kimoja, usipokuwa makini muda wowote anaweza kuja kukuua.
Okay, tuachane nayo. Jimmy yuko wapi?
Jimmy kaenda kutafuta riziki.
Na mtoto naye?
Kaenda naye.
Jamani, mimi nilikuja kumwangalia yeye tu. Maana anapata tabu na yule mtoto.
Ndiyo. Si nilikwambia olewa naye ukakataa.
Wewe naye bwana, haya poa, akija nisalimie. Haya, ugue pole.
Haya, karibu tena.
Sasa anazidi kuniua wakati mimi nimeondoka kwake.
Win, ubishi wako unakuja kukuingiza matatani sasa. Nitakusaidia ila lazima kuna kitu kifanye.
Kitu gani?